Wa kwanza inasema Na kama wewe ni Kristo, inasema hivi 4:16.
Ndiyo. Ehe, angalie.
4:16, wacha nimuoneshe kabisa. Inasema 16 hii tunasoma, eh?
Ndiyo. Ehe.
Inasema lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo,
Ikiwa kwa sababu ndugu yangu ni Mkristo, mbali
asione haya, bali amtukuze Mungu katika jina hilo.
Mpatie. Maandiko yanasema ikiwa wewe ni Mkristo usione nini?
Sione haya.
Na wewe bwana unaona haya, na wewe ni Mkristo?
Mimi sioni haya.
Haujaona haya eh?
Haya gani?
Ah, basi sio umekuja hapo. Sasa wewe una swali yote ya kuuliza Waislamu?
Waislamu. Nyinyi mnasemanga mna nini? Mtumwa wenu mkubwa alikuanga Muhammad.
Ndiyo.
Ni wapi tunaona kwa maandiko ya Quran ati Muhammad ako na mahali pa kupeleka watu? Juu Yesu kuna amesema kwake kuna makao mengi.
Oh, kwake kuna makao mengi.
Eh.
Lakini je, Muhammad anapeleka watu wapi? Kweli si kweli?
Eh.
Ah, Ustadh Hassan Mrefu. Ah, Ustadh Hassan Muniu, dakika moja. Alafu Mike dakika moja moja, Islam.
Dakika moja moja.
Tusomee kwa Quran.
Eh, kwa Quran utasomea moja kupe kijana mdogo, kwa maana na mimi ni mzee na naona kukuuliza.
Haina shida. Hizi mzigo.
Haya.
Eh,
Mimi naitwa Omar. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Alex.
Alex.
Eh.
Unataka kuona mahali Waislamu wataingia na ambako Muhammad ameahidi.
Eh. Ndio.
Nikikuonyesha utakuwa Muislamu?
Mimi si lazima nikuwe Muislamu lakini nitajua.
Haya.
Hapa tuna mmekuja kuhubiri watu wakuwa Waislamu ama mnakuja kuwapatia neno la Kiislamu waelewe ama ikoaje? Mimi sijajua vizuri vile.
Haya, sikiliza mahali Waislamu wataingia. Mwalimu wangu, Qurani 43:68.
43:68 Qur'ani inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na ndogo ndogo. Inasema 48 43:68.
43 68.
Ah, inasema
Sikiliza mahali Waislamu wataingia.
Sasa hii ni Qur'ani ya Uislamu. Inasema enyi waja wangu.
Ukisikia waja wangu ni watu na ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu na ni Waislamu. Enyi waja wangu mlio wazuri,
mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
Ukisikia siku hiyo ni siku ya mwisho, mkisikia siku hiyo ni siku ya mwisho, hamtakuwa na hofu wala hamtahuzunika. Teremka.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu, yani hizi aya za Qur'ani wakaziamini wakasadikisha Aya zetu, na walikuwa Waislamu kamili.
Teremka. Rudia tena.
Na walikuwa Waislamu kamili.
Kwanza hawa ni Waislamu, waliziamini aya zetu hii Qur'ani na walikuwa Waislamu kamili. Teremka.
Ingieni Bustanini peponi.
wapi? Kwa hivyo Waislamu wanaambiwa waingie wapi?
Peponi.
Yaani bustanini peponi. Sisi na kina nani?
Ninyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Mpe maiki.
Peponi ni wapi?
Aha, peponi ni mahali Yesu wako. Hapo ndio panaitwa peponi.
Tafsiri peponi ni wapi?
Peponi kwa kizungu ni paradise. Sawa eh?
Hiyo sio poa.
Aha, mwalimu wangu.
Ndio mwalimu.
43 23 43. Tusikie Yesu ako wapi?
Ah, Yesu uko wapi? Kwani Yesu kwani alienda wapi?
Anasema hiyo sio poa. Waislamu wanaingia peponi na Yesu ako peponi.
Yaani pepo sio poa.
Hebu sikia Yesu ako wapi? Ako peponi.
26 30 na ngapi? 26 29 ama ni ngapi?
23 43
23 43 23 43 Mathayo.
Luka.
Luka.
Eh.
Oh, 23 43. Tushaifikia. Wacha tuifikie mwalimu ndio tuweze kumsomea.
Yes.
Inasema 23 43 inasema Naam, nimeifikia.
ndio ndio.
Kisha akasema, Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako.
Eh. Hapa kuna mtu anaambia Yesu, Yesu, unikumbuke wakati utaingia katika ufalme wako. Yesu akamwambiaje?
Yesu akamwambia, amini nakuambia, leo hivi utakuwa pamoja nami
ndio, peponi. Kwa hivyo Yesu ako wapi?
Mmesemaje? Rudia.
Rudia tena.
Twarudia tena, inasema Yesu akamwambia, amini nakuambia, leo hivi.
ndio, ndio, Yesu anamwambia leo hivi
utakuwa pamoja nami
peponi, yani paradise. Umeona Yesu ako peponi, Waislamu wataingia peponi. Wewe utaenda wapi?
Mi nitaenda mbinguni.
Andiko sasa, utaenda mbinguni. Tutolee andiko, wewe utaenda mbinguni. Maana sisi Waislamu tunajua mbingu zote zitakunja kunjwa na Mwenyezi Mungu. Zikikunjwa wewe utaenda wapi?
Naam.
Eh?
Sijakuita.
Sina maandiko kwa saa hii.
Una maandiko kwa saa hii?
Lakini ningekuwa nimejiprepare vizuri ningewapea maandiko mingi.
Aha, ndugu yetu anasema ataenda mbinguni. Hebu tuangalie siku ya mwisho kama mbingu zitakuwa. Isaya 51:6.
Haya, Isaya 51:6, yeye anaenda mbinguni, Yesu anaenda peponi.
Yes, Yesu anaenda peponi Muislamu, na Waislamu wataingia peponi. Wewe anasema anaenda mbinguni. Sikia mbinguni kutakuwa nini?
Inueni macho yenu mbinguni.
Hebu mpe mic, anaitwa nani?
Eh?
Unaitwa nani?
Alex.
Haya, Alex, Biblia inasema inueni macho yenu mbinguni. Hebu inua macho mbinguni. Haya, teremka na andiko mwalimu.
Inasema inueni macho yenu mbinguni.
Ndio.
Mkatazame nchi chini.
Hebu tazama chini ndugu yangu. Najua umetazama, maliza andiko.
Maana mbingu. Maana mbingu.
Ndio.
Maana mbingu zitatoweka kama moshi.
Siku ya mwisho mbingu zitatoweka kama moshi.
Na nchi itachakaa kama vazi.
Na nchi itachakaa kama vazi. Na amesema ataenda wapi?
Anasema neno mbinguni na itatoweka kama moshi.
Mbinguni ikitoweka atateremka mpaka wapi?
Chini.
Utaanguka. Ukianguka hapa tena unakuta hakuna kitu. Kuwa Muislamu ndugu yangu, uingie peponi kama Yesu.
Sasa kwa Muislamu juu ya kuna maneno mingi najua inifai nikuwe Muislamu.
Hebu leta moja kama moja tusikie. Katika hiyo mingi leta moja.
Hebu tusomewe Qur'ani hiyo yenu.
Mashaallah. Yaani unajua unaamini Qur'ani?
Hebu tusomewe sura ya pili 87.
Aha.
Nasi.
Haya, mzuri, mzuri kweli.
Nasi.
Sura ya
Hawa ni wale wanasoma Qur'ani usiku kisha wanasujudu. Hawa.
2:87.
Suratul Bakara 2.
Suratul Bakara 87 inasema Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na ndogo ndogo.
2:97. Ndio.
Na hakika tulimpa Musa kitabu na tukawafuatisha mitume wengine.
Hebu muulize kama ni hapo anataka. Ni hapo?
Endelea.
Haya.
Inasema na hakika tulimpa Musa kitabu na tukawafuatisha mitume wengine.
Ndio.
Baada yake.
Ndio.
Na tukampa Isa mwana wa Maryam hoja zilizo wazi na tukamtia nguvu ya Roho Mtakatifu Jibrili.
Ndio.
Basi nyinyi Mayahudi kazi yenu ndiyo itu kila walipokufikieni mitume kwa yale yaliyoyapenda nafsi zenu mulijivuna kundi moja mkalikadhibisha na kundi jingine mkaliua.
Haya.
Ndio hiyo.
Hao ni wakina nani waliua?
Aha, hao ni Wayahudi, ni Mayahudi. Walikuwa kazi yao ni kuua manabii.
Hebu
Walikuwa wanaua manabii.
Hebu rudia.
Haya, rudia.
Haya, narudia tena, inasema na hakika tulimpa Musa kitabu. Musa alipewa kitabu.
Musa akapewa kitabu
na tukawafuatisha mitume wengine
kama Yesu, na tukamfuatisha mitume wengine Baada ya Musa tukafuatisha mitume wengine.
baada yake. Yaani inasema na tukampa Isa mwana wa Mariamu, yani Yesu.
Yesu na yeye akapewa nini?
Hoja zilizo waziwazi na tukamtia nguvu kwa Roho Mtakatifu Jibrili.
Ndio.
Basi nyinyi Mayahudi kazi yenu ndiyo hii tu, kila walipokufikieni mitume kwa yale yasiyoyapenda nafsi zenu, mlijivuna kundi moja mkalikadhibisha, na kundi ingine jingine mkaliua.
ndio, ndio, Haya, Mayahudi ndio walikuwa naua.
Mayahudi hao.
Si Mayahudi walikuwa naua.
Hebu rudia hapo ya mwisho.
Soma hiyo kitu.
Rudia.
Haya, turudia tena. Turudia tu hapa Inasema kila walipokufikieni mitume, Mayahudi,
mpaka aelewe. Mitume wote mitume wote walikuwa wanatumwa Middle East, na walipokuwa wanakuja manabii, Wayahudi kazi yao ilikuwa ni kuwaua manabii. Maliza andiko.
Wanaoadresiwa hapa ni Mayahudi. Inasema kila walipokufikieni,
kila walipokufikieni, yani kila nabii akikuja walikuwa wanataka kumuua. Teremka.
Walipokufikieni mitume kwa yale yasiyoyapenda nafsi zenu, mlijivuna, kundi moja mkalikadhibisha, na kundi jingine mkaliua.
ndio, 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 Mpe maiki. Umeelewa na hiyo andiko? Wayahudi baada ya mitume kukuajia, kundi moja walikuwa naua wale na ambao wanawakubali wanawakubali, wale na ambao wanawakataa wanawaua. Hao ni Wayahudi.
Na nyinyi mnaamini Mose alikuwa kabila gani?
Musa.
Alikuwa Muislamu, Myahudi Muislamu.
Na mbona Wayahudi ndio wanaua?
Aha, Wayahudi ndio wanaua kwa sababu Wayahudi walikuwa ni adui wa malaika Jibril. Ndio maana walikuwa wanafanya uasi, wakiletewa mtume wanamkataa. Waliletewa Mtume Muhammadi wakasema wanataka kuona muujiza kupitia Mtume Muhammadi. Mtume Muhammad akafanya miujiza. Mwalimu wangu, Qurani 54 yake ya kwanza.
54
Aya ya kwanza. Kazi ya Mayahudi ilikuwa ni kupinga, wanapinga manabii. Hiyo ndio ilikuwa kazi ya Mayahudi.
Walikuwa wanaharibu vitabu vya Mungu na wanaua manabii. Ni kizazi kilicholaaniwa. Inasema hivi, 54 1 kama inasema 54 1 mwalimu, wacha nifikie.
Ndio. Ndio.
Inasema hivi 54:1 inasema saa ya kufika kiama imekaribia
Ndio. Mtume anawaambia saa ya kufika kiama inakaribia.
na mwezi umepasuka.
Mtume Muhammad akafanya miujiza, mwezi ukapasuka. Teremka.
Na wakiona muujiza kugeuka upande na kusema uchawi tu.
Sasa unaona kazi ya Mayahudi ilikuwa hiyo. Kazi hiyo ni kupinga mitume.
Kukadhibisha.
Mtume amefanya muujiza, wao wanasema ni uchawi.
Ni uchawi.
Yesu alikuja akafanya muujiza akafufua watu, Wakasema ni uchawi.
wakasema ni uchawi.
Musa akafanya miujiza, wakasema ni uchawi.
Bado ni uchawi.
Kwa hivyo Mayahudi kazi yao ni hiyo. Mpe maiki.
Anayo.
Uko na swali lingine?
Sina swali, lakini naomba tu niondoke niende Njoku, alafu tutaongea kama mtakuwa hapa tena.
Ah, kama tutakuwa hapa tena. Hivi umesema unaenda kanisa gani?
Nimemwambia mimi ni Mkristo.
Ndio. Wewe ni Mkristo.
Amini hiyo.
Hauna mahali pa unaenda kushiriki?
Mimi nashiriki.
Unashiriki mahali panaitwaje? Kama mimi nashiriki msikiti wowote na ambao nitapata. Huu ni Masjidi Takwa. Sawa eh?
Ati Ati unashiriki wapi?
Sawa eh? Hii ni Masjidi Takwa. Nikiona msikiti mwingine pale nisikia adhana na sali hapo. Nikienda China
Basi mimi nashiriki kwa kanisa.
Inaitwaje?
Kanisa ziko na majina mengi.
Eh, ndio hiyo tunataka. Kama huu ni Masjidi Takwa. Wenye unashiriki ni gani?
Sitawaambia mambo ya.
Ah, huyu inaonekana msabato huyu. Wasabato kazi yao ni kuficha kanisa.
Si kupisha.
Hebu nione Wakristo na ambao wanampenda Yesu. Yesu anasema ukinikiri mbele za watu nami nitakukiri. Ukinikana mbele za watu nami nitakukana. Na hebu nione Wakristo, mkono juu. Aha. Aha. Hebu njoo unisalimie ndugu yangu. Kwa heshima yako njoo unisalimie. Yesu anasema ukinikiri takukiri mbele za watu. Ukinikana takukana mbele za watu. Uko tayari kukanwa na Yesu?
52 52.
Uko tayari? Njoo unisalimie basi. Alafu naona dada zetu pale, njoo mnisalimie. Kwa heshima yako wewe dada umeshika njoo unisalimie. Kwa heshima yako njoo. Usiogope. Kanisani wanasema njoo ndugu, njoo dada uokolewe. Hivi mimi naitwa Omar. Wewe unaitwa nani siku hizi?
Naitwa Karo.
Ah, Karo mudu wa nyumba kwa hana atia. Wewe sio Mkikuyu? Aha. Hivi Karo siku hizi unashiriki kanisa gani?
Katoliki.
Catholic, Catholic kuna kitu wanasema Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi saa ya sasa na saa ya kufa kwetu. Amen. Ni kweli ama sio kweli?
Ni kweli.
Ni kweli eh? Hivi Karo, mimi nakupa kiti pale, uweze ukakaribia pale tukaongea dakika moja. Hivi Karo, ukiona noti 1000 hapa utaichukua ama utaenda?
Nitachukua.
Aha, hii ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Kaa pale dakika moja.
Dada yetu tunakuonyesha Moja tu.
Dakika moja tu. Usikuwe mchoyo naye, mpe kiti hapo. Karo. Karo amekaa. Karo amekaa na wewe unasimama. Mzee wangu. Karo amekaa, wewe unasimama. Unajua wazungu wanasema ladies first. Sasa mwanaume naye anafaa afuate. Haya, hebu nione wa Kristo.
Ma 52 hao watatu.
Haya, hebu mpe Karo nimsalimie dakika moja.
Haya, msalimie dada yetu mrembo.
Karo, neema ya Bwana iwe pamoja nawe.
Iwe pia nawe.
Mimi naitwa Omar, mimi Muislamu. Je, wewe?
Mimi naitwa Karo, mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Siku hizi unashiriki kanisa gani Karo?
Katoliki.
Katoliki. Unaonaje ukuwe Muislamu? Ni kipi kinakuzuia usikuwe Muislamu? Hebu sema. Kipi kinakuzuia usikuwe Muislamu?
Naamini tu kanisa la
Unaamini kanisa. Katika maisha ya Yesu, unaamini Yesu? Kuna wakati Yesu aliingia Katoliki. Akaenda moja, mbili, tatu, akaingia kanisa ya Katoliki. Iko?
Haijulikani.
Haijulikani, eh? Kwa hivyo wakati wa Yesu hakukuwa na kanisa. Si ndio?
Zilikuwa.
Ah, zilikuwa. Ilikuwa inaitwaje? Karo tusaidie. Eh, Karo tusaidie. Kanisa Yesu yenye alikuwa anaingia ni gani?
Sasa hiyo jina ndio.
Ah, wacha nikusaidie Karo. 4:16 Luka. Wacha tusaidie Karo. Asikie Yesu mahali alikuwa anaingia.
Yesu alikuwa anaenda kuabudu wapi?
Yesu alikuwa anafanya ibada wapi?
Aya, 4:16 kitabu ni cha Luka.
Ndio.
Aya, inasema akaenda Nazareti, 4:16. Akaenda Nazareti.
Ndio.
Hapo alipolelewa.
Rudi Bwana Yesu akaenda Nazareti hapo alipolelewa.
Na siku ya Sabato.
Na siku ya Sabato
akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Kwa hivyo desturi ya Yesu ilikuwa kuingia katika sinagogi.
Sinagogi.
Hebu mpe maiki. Karo, sinagogi unajua ni nini? Tabia ya Yesu ilikuwa kuingia sinagogi. Unajua sinagogi?
Hapana.
Haujui eh? Tukuonyeshe. Haya, mpe mwalimu. Ukurasa wa 1000.
Ni kamusi ya Biblia, maneno magumu, maneno ya Kiebrania.
Ajue sinagogi ni nini?
Kwa sababu sisi sio Waebrania wale tutafsiria. Inasema maneno ya tafsiri ya Biblia kuhusu sinagogi. Sinagogi msikiti wa Wayahudi.
ndio
Sinagogi msikiti wa Wayahudi.
Mpe maiki. Kwa hivyo Yesu alikuwa anaingia wapi?
Katika msikiti.
Katika msikiti. Na Karo anaenda wapi? Kanisani. Kanisani unamfuata Yesu kweli? Kama Yesu anaenda msikitini, wewe unaenda kanisani. Unamfuata Yesu kweli?
Karibisha.
Alafu dada yetu hapa ni pazuri kweli. Dada yetu mwingine huyo. Kaa kwa kiti hapo. Acha mwanaume aendelee kuogopa. Waoga hawataingia paradise. Waoga hawataingia paradise. Wewe unajua Ufunuo wa Yohana unasema hivyo. Waoga, wezi, wazinzi hawataingia paradise. Wewe endelea tu kuogopa, shauri yako. Haya maneno ya Mwenyezi Mungu. Karo, Yesu anaingia msikitini, wewe unaenda kanisani. Unamfuata nani kanisani?
Yesu.
Yesu. Yesu ako msikitini. Yesu ako msikitini na wanafunzi wake walikuwa Waislamu. Qurani 3:52. Hebu sikia Karo. Yesu alikuwa Muislamu na wanafunzi wake walikuwa Waislamu.
3:52 inasema Wenye kunukuu, Inasema hivi baruani.
ndio. hebu mtolee baruani. Ndio.
Baruani 3:52 53.
Alafu ni waone wa Kristo wanaompenda Yesu. Kuna wimbo inaimbwa inachoma injili yo.
Inachoma.
Dada yetu anaijua.
Haya, 3:52.
Haya, Ndio.
Inasema Isa alipohisi kuwa kati yao pana ukafiri alisema.
ndio. Yesu, ukisikia Isa, Karo, Isa ni Yesu. Yesu alipohisi kati yao kuna ukafiri alisema nini?
Ni nani wasaidizi wangu kwa Mwenyezi Mungu?
Akauliza wale wanafunzi wake, ni nani wasaidizi wangu kwa Mwenyezi Mungu?
Wanafunzi wake wakasema, sisi ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu.
ndio, Wakasema sisi ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu.
Tumemwamini Mwenyezi Mungu.
Tumemwamini Mwenyezi Mungu.
Na shuhudia kwamba sisi hakika ni Waislamu.
Rudia tena.
Nashuhudia kwamba sisi hakika ni Waislamu.
Kwa hivyo wanafunzi wa Yesu walikuwa kina nani? Eh? Walikuwa kina nani Karo, kama umesikiza? Rudia tena.
Sio Wakristo.
Rudia tena.
Inasema Isa alipohisi kuwa kati yao pana, usiondoke bana, mwalimu akuage. Pana ukafiri. Nani wasaidizi wangu katika Mwenyezi Mungu? Wanafunzi wakasema, sisi ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu, tumemwamini Mwenyezi Mungu na shuhudia kwamba sisi hakika ni Waislamu.
Mpe maiki. Kwa hivyo wanafunzi wa Yesu walikuwa kina nani?
Wakristo.
Hapo imesema kina nani?
Hii ni Holy Bible ama ni
Hiyo sio Holy Bible, hiyo ni Qur'ani.
Sisi tunatumia Bible.
Mnatumia Bible. Haya, sikiliza Bible. Ukisikia Muislamu kwa jina lingine ni mnyenyekevu. Muislamu kwa jina lingine mnyenyekevu. Mpe mwalimu. Mathayo 11:28.
Haya, Mathayo 1:10-28 inasema, the book of Matthew inasema 10:28.
Ama soma Zakaria 9:9. 9:9 muhimu, Zakaria.
Tisa ni tisa ni muhimu. Inasema Haya, Zakaria 9:9.
Zakaria. 9:9.
8:8 inasema hivi.
Ndio.
Haya, Zakaria 9:9 inasema, Haya, nimepata.
Changamka.
Inasema, furahi sana ee binti Sayuni.
Furahi sana ee binti Sayuni.
Piga kelele ee binti Yerusalemu.
Piga kelele ee binti Yerusalemu.
Tazama mfalme wako anakuja kwako.
Tazama mfalme wako anakuja kwako.
Ni mwenye haki.
Huyu ni Yesu, ni mwenye haki.
Naye ana wokovu.
Naye huyu Yesu ana wokovu.
Ni mnyenyekevu.
Rudia tena.
Ni mnyenyekevu.
Rudia tena.
Ni mnyenyekevu.
Hili jina mnyenyekevu tuliangalia ndani ya Qur'ani 2:130. Tuangalie unyenyekevu ni nini?
Aya 2:130.
Tufunze Karo pole pole mpaka apate kuelewa. Yesu hapa anasema ni mnyenyekevu. Huu unyenyekevu, je, ni nini hii unyenyekevu?
2:130 inasema hivi mwalimu.
Teremka.
130. Aya, nishaifikia, nishaipata. Inasema 130 inasema, na ni nani atajitenga na mila ya Ibrahimu?
Naam. Ni nani atajitenga na mila ya Ibrahimu?
Akaichukia dini hii ya Kiislamu.
Akaichukia dini hii ya Kiislamu.
Isipokuwa anaitia nafsi yake katika upumbavu.
Ndiyo.
Na kwa yakini sisi tulimchagua Ibrahimu katika dunia.
Ndiyo.
Na hakika yeye katika akhera atakuwa miongoni mwa watu wema kabisa.
Teremka.
Kumbukeni habari hii Mola wake alipomwambia, nyenyekea.
Ndiyo. Atakamwambia nyenyekea.
Kwa lugha, yani manake kwa lugha aslim.
Submit. Aslim.
Ndiyo, ni manake nyenyekea.
Ndiyo.
Akanena.
Ibrahimu akanena.
Akanena, nimenyenyekea kwa Mola wa walimwengu wote.
Ndiyo.
Nimenyenyekea kwa Mola wa walimwengu wote.
Kwa hivyo Ibrahimu alikuwa Muislamu, ayani alikuwa mnyenyekevu.
Maanake qala aslamtu, aslam, aslamtu. Yani maanake Uislamu kunyenyekea.
Kunyenyekea.
Kwa lugha
Kwa lugha sasa. Sasa Yesu tumeona katika Zakaria 9:9 anasema yeye ni mnyenyekevu. Na Ibrahimu ni mnyenyekevu. Kwa hivyo Yesu Muislamu, Ibrahimu Muislamu. Wewe Mkristo unafuata nani?
Yesu.
Yesu. Kama unafuata Yesu ungekuwa Muislamu. Kwa sababu Yesu ni mnyenyekevu. Unamfuata Yesu kabisa? Hebu tuangalie kitengo kimoja tuone kama unamfuata Yesu. Ufunuo Yohana 22:8. Wacha tuone kama anamfuata Yesu.
Ufunuo Yohana 22:8.
8.
Haya, tuangalie.
Amekwama kwa Yesu na Yesu ni Muislamu.
Madada zetu wataelewa maandiko na wapate kusilimu wakae kama mamake Yesu Mariamu vile alikuwa anajifunika. Inasema Naye akaniambia, angalia usifanye hivi.
Ndio. Hapa kuna malaika amemkuta Yohana wa Zebedayo, anamwambia angalia usifanye hivi.
Mimi ni mjoli wako.
Mimi ni mjoli wako.
Na wa mandugu zako.
Ndio.
Manabii.
Ndio.
Na wale wayashikao maneno ya kitabu hiki, yaani Biblia.
Hebu mpe maiki. Unaamini Biblia? Eh? Kabisa, ongea na maiki. Unaamini Biblia?
Eh.
Ehe. Hiyo inasema na wale wayashikao maneno ya kitabu hiki, mpe maiki amalize.
Na wale washikao maneno ya kitabu hiki Biblia, Wamsujudie Mungu.
Ndio. Ati wafanye nini?
Wamsujudie Mungu.
Kwa hivyo wale wanashika maneno ya kitabu hicho wasujudie nani?
Msujudie, yani msujudie Mungu.
Mpe. Wewe unasujudu?
Sujudu ni kufanya nini?
Aha, kusujudu ni kufanya hivi, unapeleka kichwa chako chini, unamsujudia, unamwabudu Mwenyezi Mungu.
Na kupiga magoti.
Ah, kupiga magoti hiyo haiko. Kupiga magoti inakuja baadaye. Baada ya kusujudu, ukisujudu unapeleka kichwa chako chini, kisha baadaye ndio utapiga magoti. Sisi tukikuja hapa tunasema tahiyatu. Sawa, hii ndio kupiga magoti. Lakini kusujudu unapeleka kichwa chako hadi nchi chini.
Kama Musa.
Kama Musa, kama Yesu. Hebu mpe nikuonyeshe. 34:8.
Haya, Kutoka Exodus chapter 34 34 8, kitabu ni cha Kutoka.
8. Ndio.
Inasema hivi 34:8 inasema mwalimu, Musa akafanya karaka.
Ndio. Ukisikia karaka ni kurukuu namna hii sister. Musa akafanya karaka,
akainamisha kichwa chake hata nchi,
akainamisha kichwa chake hata nchi.
Akasujudu.
Nchi ndio hii, akainamisha kichwa chake hata nchi, akasujudu. Namna hiyo.
Kanisani mnafanya hivyo?
Tunaabudu.
Mnaabudu. Mnafanya hivyo?
Kuabudu ni
Eh?
Ah.
Hamfanyi hivyo. Kwa hivyo hamfuati nani?
Yesu.
Hamfuati Yesu. Kwa sababu Yesu alipeleka kichwa chake, Musa alipeleka kichwa chake, Ibrahimu alipeleka kichwa chake chini, Manoa na mke wake walisujudu, Danieli alisujudu, wana wa Israeli walisujudu.
Wana wa
Nyakati wa pili 3:7-3. Sikia, hata wana wa Israeli walisujudu, walipeleka uso wao chini, bi maana wote walikuwa Waislamu.
Nyakati ni
Nyakati wa pili 7:3.
Nyakati wa pili 7:3.
Tatu. Alafu tusalimie dada yetu.
Haya, tumsalimie dada pia, nataka kusema kitu pia.
Ubadilishe.
7:3 inasema 7 ni 3. Inasema hivi, Wakatazama wana wa Israeli wote.
Ndio. Hebu sikiliza dada, wakatazama wana wa Israeli wote, moto ulishuka kutoka juu, uliposhuka ule moto,
uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwapo juu ya nyumba, wakasujudu.
ndio Ati wakafanya nini?
Wakasujudu.
Ati wakafanya nini?
Wakasujudu.
Maliza.
Wakasujudu kifulifuli hata nchi sakafuni, wakaabudu.
Kwa hivyo wana wa Israeli walifanya nini?
Walisujudu.
Na wewe unasujudu?
Naabudu.
Unaabudu. Ukisujudu ndio utakuwa umeabudu. Huwezi sema unaabudu na usujudu, hiyo itakuwa ibada.
Nina imani naabudu.
Unaabudu kivipi dada yetu? Hebu tuonyeshe, maana sisi Waislamu tumekuwa wakarimu, tumekuonyesha. Wewe unaabudu kivipi?
Tunapiga tu magoti.
Hebu tuonyeshe, tuonyeshe tu. Mpe hii karatasi atuonyeshe pale tu. Tuonyeshe tu dada yetu, kanisani mnafanya vipi? Acha dada yetu atuonyeshe kwa heshima yake, maana Yesu anasema ukinikiri mbele za watu nami nitakukiri. Dada yetu hivyo ndivyo wanasujudu kanisani.
Anasujudu hivyo.
Kanisani kule si kuna viti?
Kwa shule.
Hii ni punishment. Shule unaambiwa upige magoti.
Kama umekosea.
Sawa eh? Kama umekosea unaambiwa kneel down. Unaambiwa upige magoti. Hii ni punishment. Kwa hivyo kuabudu Mwenyezi Mungu unapeleka kichwa chini. Najua unajua Yesu wakati alikutwa na shetani, shetani akamjaribu badilisha mawe kuwe mkate. Yesu alimwambiaje? Msujudie Bwana Mungu wako yeye peke yake. Kusujudu unapeleka uso wako chini. Sasa wewe ukipiga magoti, hii ni punishment. Na wewe unajua umetoka shule juzi. Najua. Ukipiga magoti punishment.
Kusujudu na si
Tena hiyo sio ibada. Ibada ni kusujudu, unapeleka kichwa chako chini, unamwabudu Mwenyezi Mungu. Na hivyo ndivyo Waislamu wanafanya. Yesu alifanya, Muhammad alifanya, Musa alifanya, Danieli, hao manabii wote, Elias, wote mpaka kina Idris, wote walisujudu, walimwabudu Mwenyezi Mungu hivyo. Hivi dadangu, umesema unaenda Katoliki, si ni kweli? Kanisani mnaimba? Alafu naona Hassan anataka kuwasalimia kidogo eh. Dada yangu, neema ya Bwana iwe pamoja nawe. Karibishia maiki. Neema ya Bwana iwe pamoja nawe.
Nawe pia.
Mimi naitwa Omar, mimi Muislamu. Je, wewe?
Mkristo.
Jina lako?
Zawadi.
Zawadi, yani gift. Mashallah. Hivi Zawadi, unashiriki kanisa gani?
The Feet of Jesus Christ Family. The Feet of Jesus Christ Family.
The Feet of Jesus Christ Family. Yaani miguu ya Yesu, the feet of Jesus Christ family, na familia ya Yesu. Yesu alikuwa na familia? Ah, si wewe ndio unaenda huko, si ungetuambia. Wewe ungetuambia kama Yesu alikuwa na familia. The feet of Jesus Christ.
Yesu alikuwa anatembea na wanafunzi wake.
Aha, alikuwa anatembea na wanafunzi wake. Wanaitwa disciples, hawaitwi family, wanaitwa disciples. Sawa eh? Hivi uko na swali gani la kuwauliza Waislamu? Tumeweka maspika hapa nje ili tusikie maswali kutoka kwenyu, tufunzane maneno ya Mwenyezi Mungu. Kipi unacho swali yote unaweza uliza Waislamu?
Bible mnatumia, si hatutumii. Hii si Bible tunatumia.
Aha.
Hii si Bible yenye tunatumia.
Mnatumia gani?
Kuna yenye tunatumia ni ya juzi, ni yenye imetokelezea.
Aha. Hiyo imetokelezea.
Hii si yetu yenye tunatumia hata mkisoma. Si. Wakristo tunatumianga hii kweli? Si. Ah, si. Hapana, hii ni zenye zimetokelezea juzi.
Barikiwa sana.
Hizi ni zenyu, si yetu.
Barikiwa sana.
Hata isi yetu ni yenyu.
Haya.
Hapana.
Hebu sikiliza dadangu, mimi nakuongelesha hapa. John 3:16 nasemaje?
Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee
hata ili wewe unacheka, si unatumia Bible?
Eh.
John 3:16 nasemaje?
Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili tusipotee.
Ili kila mtu amwaminie Mbali wewe unakwama.
asipotee.
Haya, hayo maneno yako kwa hii Biblia.
Biblia hii yenyu
Hiyo mpe akusomee. 3:16.
Shika usome.
Asiseme Biblia ni yetu, yetu ni Qur'ani. 3:16.
Sisi hatuna kampuni ama sehemu tunaandika Biblia.
Msomee.
Hizi zote tunanunua kule Catholic, kule hapo study.
Tunaenda pale Family Basilica tunauziwa.
kule town. Family Basilica hizi zote ni Haya, fungua basi andiko lolote ambalo unalijua ambalo aliko kwa Biblia.
Mwalimu wangu.
Haya, sawa.
John 3:16 najua naiamini.
Haya, John 3:16.
Ikibadilika sasa tutajua hiyo sio yetu. Tutajua hiyo ni yetu.
Yohana 3:16.
Ndio.
Anasema Biblia. Sisi wenyewe Waislamu tuna Biblia kabisa.
Sisi hatuna Biblia.
Haya, ndio hiyo. John 3:16.
Na karibia angalie.
Angalia.
John 3:16 inasemaje?
Kwa maana jinsi hii aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ila kila mtu amwamini asipotee bali awe na uzima wa milele.
Mungu Mpe mic.
Ndio hii hapa.
Hiyo ni Biblia ama sio Biblia?
Ni Biblia yenyu.
Yenyu inasemaje?
Inasema hivyo lakini ni yenyu.
Aha.
Yetu ikuangi hivi.
Yenyu inakuanga aje?
Kuna vile inakuanga.
Iko na vitabu ngapi?
Iko tu hivi lakini ikuangi hivi.
Inakuwa ndio nauliza iko na vitabu ngapi yenu?
Vitabu mimi sitaki kujua lakini ikuangi hivi.
Aha, inakuanga aje?
Hivyo tu.
Kizungu, Kiswahili ama?
Hivyo tu.
Hivi unashiriki kanisa gani dada yetu?
Kanisa nimeshakwambia.
Ah, the Feet of Jesus Christ. Aha. Hivi uko na swali la kuwauliza Waislamu?
Kwani mnatumianga Bible na Quran?
Aha, tunatumia.
O zote?
Tunatumia.
Ni vizuri.
Hebu mpe huu nikuonyeshe kwa nini tunatumia. 16:15.
16:15.
Marko.
Marko 16:15. Yaani yeye anasema sisi tuandika Biblia, hii ni Biblia zetu.
Wacha asikie kwa nini tunatumia.
Oh, siku hizi wanaandika Biblia. 16:15.
16:15. Kwa nini tunatumia Biblia na Qur'ani?
Inasema hivi.
Ndio.
Aya, akawaambia endeni ulimwenguni mote.
Yesu akasema enendeni ulimwenguni mote
mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Mpe mic.
Anayo.
Kwa hivyo Yesu ametupea amri kuhubiria kila kiumbe kupitia hiyo Biblia. Ndio maana tunaitumia.
Sawa.
Umeelewa?
Nimeelewa.
Unaonaje ukuwa Muislamu dada yangu?
Siwezi kuwa Muislamu hata naenda sasa kanisa kuimba nimechelewa.
Kwa hivyo unaimba eh? Ah, mwalimu wangu. Kuna mtu anaimba hapa, njoo. Hizi nyanja zako hizi.
Toa bubwa ukawiwa Yesu hoka kutudhawa. Si ndio?
Haya, haya, haya.
Sio Wakamba.
Hebu mpe dadangu. Dada ulisema unaitwa nani? Zawadi. Ni Zawadi kweli. Unasema enda kanisani kufanya nini?
Kuabudu Mungu.
Ah, si nimesikia kuimba?
Sinaenda sasa kuimba, nimechelewa hata time yangu nafaa nilikuwa nimeshafika.
Wewe unaenda kuimba sio?
Eh.
Nani alikuambia uimbe?
Ati mwenye aliniambia niimbe. Wewe nimekuleta hapa.
Mpe huyo. Baba.
Hey.
Anasema yeye anaimba.
Anaimba.
Eh. 8:23.
Yohana Amosi ngapi?
Amosi. 8:23.
8:20. Usiondoke dada tu.
Usiondoke dada, nataka nikupe zawadi.
Amosi wachelewa wapi? Utaenda tu. Amosi 8:23. 23 nasema hivi wanaimba.
Eh?
Wanaimba.
Teremka mwalimu.
Haya, wanaimba. Inasema hivi.
Ndiyo.
8:23.
Ndiyo.
5:23 Amosi ama nao.
Mwalimu sijui usaidie pale. Ama
Ndio kidogo ndio nilikuwa naitafuta.
Tafuta basi haya.
Amosi 8:23.
8:23.
8:23 umeipata?
Inasemaje?
Niondoleeni kelele za nyimbo zenu.
Mpe.
Mungu anasema niondoleeni kelele za nyimbo zenu.
Mpe maiki. Dada.
Hey.
Mungu anasemaje?
Ati waondole, muondoleeni kelele zenu.
Mpe wewe, rudia mwalimu. Mwalimu rudia.
Haya, Amosi 8:23.
Tatu, muandike 8:23.
Inasemaje?
Inasema Mungu anasema hivi, niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana, asema Bwana, kwa maana sitaki kusikia sauti za vinanda vyenu.
Ndiyo. Asema kwa maana Ndiyo.
Lakini
Mpe maiki. Kwa maana Mungu hataki kusikia sauti za nini?
Yaani Mungu anasema hataki kusikiza kelele zenyu, nyinyi msikilize.
Ah, yeye ni kelele za nini?
Zenyu.
Za nini? Mwalimu msaidie kidogo pale, msaidie mwalimu wangu pale kidogo.
Nachelewa kwenda kanisa.
Kuna point hapo muhimu. Ah, mwalimu Mwalimu.
nipo. Naam.
6:5 6:5 Amosi.
Aya, 6:5 Amosi Inasema Nyinyi mnaimba nyimbo za upuzi, pamoja na sauti ya vinanda na kujifanyia vinanda vya namna nyingi kama vile Daudi anayo.
inasemaje? Ndiyo. Ndiyo. mpe Nyinyi mnaimba nyimbo za nini?
Ati?
Sijakuita. Waislamu takbir.
Si nyinyi muimba huku.
Ah, sisi tuimbi.
Nasikianga hizo ni nyimbo.
Nasema hivi.
Nachelewa.
Atulia dadangu. Biblia ni ya kina nani?
Biblia ni yetu.
Na imesema nyinyi mnaimba nyimbo za nini?
Za nyinyi ndio mnaimba.
Ah, si hatuimbi.
Ndio wanasema mtoke hapo.
Wewe dini gani? Dadangu wewe dini gani? Dadangu wewe dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Mpe huyo. Baba, 15 18 Wakorintho wa kwanza Saidi ameenda wapi nini?
nipo.
Alafu nigeuzie mwanangu.
Wakorintho ni wa kwanza 15 18 inasema na hapo wao nao.
18 Angalia.
Inasema na hapo wao nao waliolala katika Kristo Wamepotea.
wamefanyaje? Mpe.
Anao.
Ati wamefanyaje?
Wamepotea. Kwa hivyo mmelala.
Akina nani hao?
Nyinyi.
Rudia tena hapo. Mwalimu, Rudia tena.
nipo. Inasema Na hapo wao nao waliolala katika Kristo.
ndiyo. Mpe. Dini yako dini gani dada?
Mimi ni Mkristo.
Na sisi Na wewe Kidogo.
nyinyi ni Waislamu. Maisha mmelala.
Ukienda jioni unalala katika jina la nani?
La Mwana na la Roho Mtakatifu.
Ambaye kwamba huyo mwana ni nani?
Ni mwana Yesu Kristo.
anaitwaje? Na waliolala katika Kristo wamefanyaje?
Sijui, unieleze vizuri.
Mpatie malize huyo. Baba takbir.
Inasema Allahu Akbar.
Ndiyo.
Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
ndiyo Mpe. Ati waliolala katika Kristo wamefanyaje?
Umepotea.
Kwamba nyinyi mmefanyaje?
Umepotea.
Mnakwenda wapi?
Acha tu niende, nimechelewa kanisa.
Ah, ngoja kwanza nikupe zawadi kabla hujakwenda, mpe huyo. Baba, Anasema anakwenda kanisani 11:17 Wakorintho wa kwanza.
nipo.
Teremka haraka haraka.
11 17.
Ndiyo.
Wakorintho ni wa kwanza.
Dadangu anasema anachelewa, anaenda kanisani. Anaenda kupata nini huko? Teremka.
Inasema lakini katika kuagiza haya siwasifu ya kwamba mnakusanyika, si kwa faida, bali kwa hasara.
ndiyo, ndiyo, Maliza.
Kwa maana kwanza mkutanikapo Mkutanikapo Kanisani.
wapi? wapi? Kumbe kanisani kuna nini?
Hasara.
Na huyo anakwenda wapi?
Kanisani.
Kumbe anaenda kupata nini?
Hasara.
Mpe maiki.
Anayo.
Waislamu takbir. Kumbe unakwenda wapi saa hii?
Nenda kanisani.
Kupata nini?
Sijaipata hasara.
Andiko limesemaje?
Moja hiyo ni yenu.
Ati mpe huyo. Baba, Kumbe maandiko yamesema ya kwamba huyu anapata nini?
nipo. Hasara.
Wewe tulia, wewe upate dozi. Kumbe anakwenda kanisani kupata nini?
Hasara.
Asante sana. Na sisi Waislamu msikitini tunapata nini?
Faida.
72:18 Qur'ani. 72:18 Karim. Teremka.
72 18.
Inasemaje?
Inasema hivi kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Dada anakwenda, dada anataka kwenda kuimba. Anasema anataka kuimba. Ah, wewe unaenda kupata hasara wewe. Teremka.
Inasema Na kwa hakika misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu.
ndio. Mpe dada, dada. Kwa hakika misikiti yote ni ya nani?
Siamini.
Ndio hawaamini, lakini imesemaje?
Inasema ni ya Mungu lakini siamini. Unajua Bible yenu si yetu.
Ah, Bible yenu, Bible kwani mna Biblia yenu?
Mwambie Bible yenu si yetu na ninachelewa.
Unaenda wapi?
Si unajua nyinyi hata mwezi uzia mtu mnafunganga mnaenda. Sasa mimi nachelewa.
Sasa unasema hivi, sio ngoja dada dada.
Nachelewa.
Sasa subiri kidogo.
Time yangu hainiruhusu.
Dada umeokoka?
Yesu ni Bwana.
Umeokoka?
Yesu ni Bwana.
19:25 Mathayo. Wewe na habari wewe. Dada subiri kidogo upate dozi. Ah, wewe dada unapata hasara.
Anaenda hasara huyo.
Baba zake.
Ah,
tumalizie andiko kwanza alafu nikuje kwake.
Inasema hivi, Wanafunzi waliposikia walishangaa mno wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka?
ndio. ndio,
Yesu akawakazia macho, akawaambia, Kwa wanadamu hilo haliwezekani.
ndio, akawaambiaje? ndio, Dadangu hujaokoka wewe.
Yangu mdogo hapo. Dada, ujambo?
Jambo.
Ulisema uitwa nani?
Karo.
Caroline. Mnapenda kukata Karo lakini ni Caroline, si kweli?
Ndio.
Caroline, wewe ni Mkristo tangu kuzaliwa ama?
Ndio.
Una swali yote yapenda kutuuliza sisi Waislamu?
Ah.
Mimi na swali ya kukuuliza. Je, Yesu alikuwa Mkristo?
Ndio.
Nisaidie fungu moja katika Biblia. Leo ukinipa andiko moja Yesu alikuwa Mkristo, mimi naokoka, narudi kanisani kama zamani, naanza kumia Bwana. Imbia Bwana, imbia, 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 rukia Bwana, rukia, sababu yu mwema. Unakumbuka hiyo wimbo mojui?
Naujua.
Sasa nipatie andiko katika Biblia Yesu alikuwa Mkristo. Ipo?
Mimi sijui.
Haujui. Mimi nakusaidia, Yesu alikuwa dini gani? Kweli unaamini Biblia?
Naamini, lakini sasa si ibaki mimi ni Mkristo, wewe ubaki kuwa Mwislamu.
Kwa nini?
Hivyo tu.
Kwani njia kwenda uzimani ni njia ngapi?
Si wote tunaabudu Mungu.
Hebu nikuulize, wewe unaabudu Mungu wangapi?
Mmoja tu.
Huyo Mungu mmoja. Na Yesu ni nani kwako?
Si ni Bwana.
Yesu ni Bwana. Asante. Si mwana wa Mungu? Alikuwa pia unasikia sauti nzuri kwa nyuma.
Ndio huyo, ni
Dada, nani anasema Yesu mwana wa Mungu? Asante, acha nimsalimie dadangu pale. Dada njoo kidogo, usione haya. Ukimwonea haya njoo dadangu.
Wote wawili.
Njoo, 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 wote wawili wanakuja tu. Ehe, dadangu anauza mwiko za kukoroga supu hizi. Aha. Mpe dadangu hapo. Mpe dadangu. Usiende, usiende na kusaidia huyo. Mpe mami. Mami ujambo?
Sijambo.
Umeniambia unaitwa nani?
Pascaline.
Oh, Pascaline.
Yeah.
Oh, mtumishi wa Mungu sio?
Ndio.
Ubarikiwe. Haleluya. Umesema Yesu mwana wa nani?
Wa Mungu.
Asante. Mamake anaitwaje?
Mary.
Mary eh?
Yeah.
Mary akimwona Yesu anamuitaje?
Mwana.
Mwana. Mary akimwona Mungu anamuitaje?
Mungu.
Eh.
Eh.
Mary akimwona Mungu anamuitaje?
Mungu baba yake.
Asante. Na Yesu akimwona Mungu anamuitaje?
Babake.
Na Mungu akimwona Yesu anamuitaje?
Mwana.
Na mwana na Mariamu akimwona Yesu anamuitaje?
Mwana.
Mwana. Wewe una mume nyumbani?
Yes.
Mna watoto?
Ndio.
Huyo mtoto anakuitaje wewe?
Mami.
Na anamuitaje baba?
Daddy.
Dadi. Akitaka kuambia rafiki zake anasema mama yangu na baba yangu wananipenda, kweli si kweli?
Kweli.
Kwa maana mmemzaa, kweli si kweli?
Ndio.
Ama kwa mfano wewe unatoka kazini wakati wa jioni kama sasa hivi, mzee wako naye ameshuka pale basi ama gari, anakuja nyumbani. Kisha wewe na rafiki zako unamweleza ule ni nani wangu ule?
Mume wangu.
Ubarikiwe. Na mume wako naye akikuona anaambia rafiki zake ule ni nani?
Babe.
Bebe, kwa maana mmeshirikiana mkapata nani? Dadangu. Mmeshirikiana wewe na bebu wako mkapata nini?
Watoto.
Naye Yesu amepatikana na Mungu na nani?
Ni njia tu alipitia.
Ndio nasema Yesu, Maria ndio mama yake Yesu, kweli si kweli?
Kweli.
Baba yake ni Kwa hivyo Mungu akimwona Maria atamuhitaji na amepata mtoto pamoja.
Mungu. Mtoto wake.
Mungu ataita Maria mtoto wake?
Ndio.
Kwa nini?
Si ameokoka.
Ameokokaje na wanapata mtoto pamoja?
Hawezi pata. Yesu alizaliwa kiroho.
Oh, hebu mpatie 19:16 Qur'ani. 19:19.
19:19.
Hebu niombe kidogo, unaona wahadhiri uko wengi wanakodolea jicho. Teremka maliza maandiko.
19:19. Inasema Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
ndio. ndio Mpe. Huyo ni Maria, huyo ni malaika Gabrieli alitumwa na Mungu mwezi wa 6 pale Mariamu alikuwa hajapata mimba, ameposwa na Yusufu. Qur'ani inasema akamwambia, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu. Unaona? Yesu alizaliwa pasina baba, lakini ni kwa uwezo wa Mungu. Sijui unaelewa?
Ndio.
Mungu akisema kun fayakun, yani Mariamu pata mimba, Mariamu akapata nini?
Mimba.
Alitumia neno. Alitumia nini?
Neno.
741 Qur'ani, andiko langu mdhani la mwisho mwisho. Dadangu usiondoke, zawadi yako hujapata. Akaribu. Wewe ukisilimu na kuita Fatuma, alafu buibui nanunua mimi, sawa? Maliza.
7
741.
741 inasema nakumbukeni ulipokuokoeni
471 kama sijakosea.
471.
Ni kama roho nyingine itoka kwa Mwenyezi Mungu. Aha. Hapo hapo tafuta 471.
Inasema hivi.
Aha.
Ni kama roho.
Hebu mpe dadangu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alitaka Mariamu apate mimba ili wanadamu wa Israeli walikuwa na vipaji vigumu wapate kuamini kwamba Mungu anaweza. Mshanifahamu?
Ndio.
Lakini si Mungu anazaa, Mungu azai. Kwa hivyo sisi Waislamu tuna imani ya kwamba Yesu si mwana wa Mungu bali ni kiumbe cha Mungu.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Umepata haya? Haya, nisomee mwalimu.
Inasema hivi.
Ndio.
Bila shaka hali ya Isa kwa Mwenyezi Mungu.
Bila shaka hali ya Isa kwa Mwenyezi Mungu Ni kama hali ya Adam.
ni kama hali ya Adam. Aliumbwa kwa udongo.
Adam aliumbwa kwa udongo.
Kisha akaambiwa kuwa.
Ndio.
Basi akawa.
Wasoma 3:40 ngapi? 59.
3:59.
Kwa 471 lakini sawa sawa. Ampatie dadangu. Kwa hivyo Mungu, hali ya Yesu kwa Mwenyezi Mungu ni kama tu hali ya Adam. Aliumba Adamu kwa udongo, kisha Adamu akasema Adamu kuwa, Adamu akawa. Na pia vile vile Yesu, Mungu alisema Maria pata mimba, Maria pata mimba, Maria akapata mimba. Sijui kama unajua hivyo.
Ndio.
Lakini wanasema ni mwana wa nini?
Wa Mungu.
Na wewe una Mungu wangapi?
Mmoja.
Mungu mmoja. Mtoto wa nyoka ni?
Mtoto wa nyoka si ni nyoka.
Na wa Mungu ni?
Mungu.
Kwa hivyo unakuwa na Mungu wangapi?
Mmoja.
Na mwanawe wewe ambaye ni Mungu?
Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana, tukatae sisi tunajua ni Bwana. Je, ni mwana wa Mungu?
Ndio.
Na mtoto wa nyoka tumesema ni nini?
Nyoka.
Mtoto wa ng'ombe?
Ng'ombe.
Mtoto wa Mungu?
Mungu.
Kwa hivyo unakuwa na wangapi?
Mmoja.
Si umesema kuna mtoto wake umemwita nani?
Yesu.
Ambaye ni mtoto wa nani?
Wa Mungu.
Anakuwa nani?
Mungu mwenyewe.
Kwa hivyo anakuwa Mungu wangapi?
Mmoja.
Mpatie nikuonyeshe. Sasa je, wewe Yesu, wewe Yesu wewe ni mwana wa Mungu au si mwana wa Mungu? 26:62 Mathayo.
Mathayo 26
62. Tumuulize Yesu mwenyewe. Ndio.
Tumuulize Bwana Yesu 26:62.
Inasemaje?
Inasema hivi. Kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia.
Akamwambiaje?
Akamwambia, hujibu neno.
na kuapisha Ndio.
Hawa wanakusudia nini? Lakini Yesu akanyamaza.
Ndio.
Kuhani mkuu akamwambia, na kuapisha kwa Mungu aliye hai, Utuambie kama yeye ndiye Kristo, mwana wa Mungu.
ufanye nini? Ndio. Mpe. Yesu anaulizwa kama yeye ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Atasema ukweli ama atasema uongo?
Atasema ukweli.
Mpatie malize.
Yesu akamwambia, wewe umesema.
ndio,
Lakini nawaambieni, tangu sasa mtamuona mwana wa Adamu.
ndio, Mpe. Yesu anasema tangu sasa mtamwona mwana wa nani?
Wa Adamu.
Kumbe mwana wa Adamu ni nani?
Kristo.
Sio nani?
Ni wa Mungu bado.
Ndio, aliulizwa kama yeye ni mwana wa nani?
Wa Adamu.
Aliulizwa kama yeye ni mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Akasema tangu sasa mtamwona mwana wa nani?
Mwana wa Adamu.
Kwa hivyo Yesu kama angekuwa ni mwana wa Mungu akasema kuanzia sasa mtamwona mwana wa nani?
Alikuwa anaongea insignificant.
Aje maana yake?
Anaongea na mafumbo.
Ndio. Anasema aliulizwa kama yeye ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Anasema kuanzia sasa mtamwona mwana wa nani?
Wa Adamu.
Na mwana wa Adamu ni nani?
Ni Yesu. Lakini he was talking insignificant.
Ndio nakuuliza, Yesu yuko wapi sasa hivi?
Yesu yu mbinguni.
Mpatie huyo. 7:55 Matendo, nikupatie notisi ya kusalimia kidogo.
Haya, 7.
Karibu mzee wangu, karibu.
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 Karibu. Karibu, ingia tu mzee.
Karibu.
Karibu. Dakika moja tuketi, dakika moja mzee. Dakika moja. Asante.
Haya, 7:55.
Mwanangu, unaelekeza pia wao au vipi Rashidi? Onekane pia. Soma 7:55 alafu mpatie mzee.
Inasema lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu, akakaza macho yake akitazama mbinguni,
lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu,
akauona utukufu wa Mungu, na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Maliza.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka, na mwana wa Adamu, na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
ndio, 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 Mpe. Mwana wa Adamu ni nani? Umpatie huyu. Aya, mpatie basi. Mzee wangu, waitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Morris.
Morris, keti chini, bed pin.
Sasa niko na haraka kidogo.
Ndio, usikimbie, sasa tulia.
Naingia kazi.
Hakuna shida. Kuokoa hizi roho zote hapa ni muhimu kuliko kazi.
Sasa ile kitu nilikuwa nataka nikueleze.
Ndio. Ueleze watu eh?
Oh, Kila mtu aelewe. Hebu soma John 14:6.
14:6. Yesu akajibu akasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba.
John, hebu soma kwanza.
Aya, mpatie some. 14:6 hiyo.
14:6. Inasema Yesu akawaambia, Mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Ndiyo.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mpatie.
Endelea kidogo.
Kama mngalinijua mimi, mngalifurahi.
Kwa maana
Kwa maana tangu sasa mnamjua.
Ndiyo.
Endelea.
Anasema endelea.
Haya, niendelee kabisa. Tena mmemuona. Filipo akamwambia, Bwana, Utuonyeshe Baba yatosha.
Tuonyeshe Baba. Yesu akasemaje?
Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, Wewe usinijue Filipo?
Msifanyaje?
Aliyeniona mimi amemwona Baba.
Amemwona Barikiwa, mpe.
Aya, hapo nimeelewa. Soma Ufunuo.
Fafanua kwanza hapo watu waelewe.
Yesu mwenyewe wakati alikuwa anaulizwa na wanafunzi wake kama wamemjua, waliuliza yeye ni nani?
Ndio.
Akauliza, mimi niko na nyinyi hapa na mjanijua.
Ndio.
Na hakuna mtu ataenda kwa Baba lazima apitie Na mimi ni Baba, sababu Baba anaishi ndani yangu na mimi naishi ndani ya Baba.
njia yangu. Hebu Imesema hivyo, unibatize leo.
Tabatizwa huyu. Inasema Yesu akamwambia. Inawacha nirudie. Inasema Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemuona. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba yatutosha. Yesu akamwambia,
Aliyeniona mimi.
Yesu akamwambia, Mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, Wewe usinijue Filipo?
Ndiyo. Msifanyaje?
Aliyeniona mimi amemuona Baba.
Ndiyo. Mpe.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwenye ameona Yesu ameona nani? Mwenye ameona Yesu ameona Baba.
Asante sana ndugu yangu, tulia tulia sasa, usikimbie. Mpe maiki. Chukua maiki. Maiki mali yako, acha haraka. Aliyeona mimi ameona nani?
Baba.
Kwa hivyo kuna Yesu na kuna nani?
Kuna Baba.
Kwa hivyo Yesu si nani?
Yesu ni Baba na Baba ni Yesu.
Mpe maiki huyo. Mpe maiki Baba.
Nipo.
Upo Baba. 27:45 Mathayo. Wewe unafikiri hapo rais hapo eh?
Ati.
Aliyemwona makamu wa rais amemwona rais. Makamu wa rais ndio rais. Kwa hivyo kuna makamu wa rais na kuna nani?
Kuna rais.
Kwa hivyo kuna Yesu na kuna nani?
Kuna Baba.
Kwa hivyo Yesu si nani?
Si Baba.
Mpatie malize.
Inasema basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Ndiyo. Ndiyo.
Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabakthani?
Akisemaje? Ndiyo. Maana yake
yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Ndiyo. Mpe. Waislamu takbir. Nani wamewachwa?
Ile kitu iko hapo.
Ngoja kidogo. Andiko lako mimi nilikubali.
Yeah.
Sasa andiko langu limekuja.
Yeah.
Yesu anasema Eloi Eloi lama sabakitani.
Yeah. Yeah.
Maana yake nini?
Mungu wangu, Mungu wangu.
Mungu wa nani?
Mbona unaniwacha?
Mungu wa nani?
Aya.
Ngoja kwanza, alafu niende mbele. Mungu wa nani?
Mungu wa Yesu.
Kumbe Yesu anayo nani?
Yesu ni Mungu.
Anayo, mrudie mpe huyo. Mpe huyo. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Atafahamu wa Kristo, haleluya. Oh, mnanyamaza kwa nini?
Kimya.
Mwalimu teremka mwalimu.
Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Ndiyo. Ndiyo.
Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabakthani?
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Ndiyo. Mpe. Yesu amewachwa na nani?
Na Mungu.
Mungu gani?
Mungu Mwenyezi.
Aha.
Sasa nataka nikufafanulie.
Fafanua.
Mwanzo, wakati Mungu alikuwa anaumba dunia.
Ndiyo.
Ukisoma Mwanzo utapata Mungu alikuwa anaumba dunia, akaumba kwa neno, akaumba kila kitu.
Ndiyo.
Akakaa chini. Kuna, kama wewe umesoma Kizungu, kuna ile inaonyesha wingi wa vitu, wa watu.
Sikatai.
Akasema let us.
La tuumbe.
Let us. Sijui kama Korani inasema nini, lakini kwa Biblia wacha tuumbe Mungu binadamu kwa mfano wetu.
Unajua ni kwa nini Mungu alisema hivyo?
God the Father, the Son and the Holy Spirit.
Sasa acha tuulize wasomi.
Jesus was with God.
Sasa ngoja kidogo.
Just a minute.
Haya.
Jesus was with God. Sasa kama angezaliwa kama mtu tu hivi ama angetumwa kutoka juu, watu hawangeamini.
Asante.
Na ndio unaona ukiangalia Revelation.
Ndio.
Revelation ni Ufunuo.
Najua.
22. Kama ningeomba msome, mimi nataka kuamuka.
Ah, kwa kama hujaamka mzee wangu, mimi nataka kitu kimoja unisaidie. Tumeona Yesu amepigiliwa msalabani. Anasema Eloi Eloi lama sabakitani. Mungu wangu Mungu wangu mbona umefanyaje? Umeniwacha. Sasa nataka nikuongezee andiko moja kidogo kabla sijakwenda katika hiyo andiko lako. Kabla baba Timotheo kwanza 2:5 alafu rudi katika Imprimanto sasa. Timotheo kwanza 2:5.
Timotheo Wa pili
ndio. wa kwanza 2:5.
Haya 2:5. Haya sadaka inasema hivi.
Inasemaje?
Kwa sababu Mungu ni mmoja.
Kwa sababu Mungu ni mmoja.
Na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja.
Ndiyo.
Mwanadamu Kristo Yesu.
Mpe. Waislamu takbiri. Hebu tulia, andiko ni langu si lako. Kwa sababu Mungu ni wangapi?
Ni moja.
Na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni wangapi?
Ni moja.
Mwanadamu nani?
Yesu.
Ha?
Sasa ile kitu iko hapa. Kuna kitu hapa hivi. Unajua Ufunuo, Biblia sana sana Mungu Yesu mwenyewe alikuwa anaongea na parables.
Okay.
Wakati Yesu alikuwa anaongea na parables, ukiangalia vitu mingi sana, hata Yesu kuna wakati aliambia watu, kuna mtu alikuwa ameenda kupanda mahindi, kupanda mbegu. Ingine ikaanguka pale, ingine ikaanguka pale.
Ndio.
Hiyo ni Ufunuo ama ni Proverbs.
Ndio.
Sasa ile kitu iko hapa, hii andiko amesoma ni the same as andiko ile nilitoa ambayo ni John 14:6.
Ndio mimi nauliza hivi.
Ambayo inasema ndio hii amesema na amesema hakuna mtu ataenda mbinguni pasipo kupitia kwa Yesu.
Sasa ubarikiwe.
Sasa hapa ndio pia anasema yeye ndio patanishi ya binadamu na
Ndio anasema nasema hivi kwa sababu Mungu ni wangapi?
Ni moja.
Ukisikia mmoja kuna mwingine?
Hakuna Mungu mwingine.
Very good. Na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni wangapi?
Ni Yesu.
Ameitwa nani?
Mwana wa Adamu.
Kumbe Yesu ni Subiri koja kidogo.
ile jina.
Adala koja kidogo mama, usikimbilie. Huyu ni pastor. Kwa hivyo unafaa kumheshimu. Pastor, kwa hivyo Mungu ni wangapi?
Mungu ni moja.
Na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni wangapi?
Ni moja.
Mwanadamu nani?
Yesu.
Kumbe Yesu ni nani?
Sasa nataka nikuelekeze ume. Isaya amesema, alitabiri. Na ametabiri kuna mtu Maria atashika mimba Na Roho Mtakatifu.
Asikatai.
Sasa Roho Mtakatifu Mungu mwenyewe alifanya Yesu akuje duniani na azaliwe kama mwana wa Adamu.
Hebu mpatie sasa.
Ndio watu wasimuogope.
Ah, mpewe sasa. Andiko la mwisho alafu ni 6:12 Luka.
6:12. Luka.
Unajua nyinyi wa Kristo mnataka kumpatia Yesu uungu na Yesu hawezi kuwa Mungu hata kwa bahati mbaya. Hawezi kuwa Mungu. Unasikia bana?
Inasema ikawa siku zile
Roho anapanda, angalia Roho anapanda huko mwalimu. Teremka.
Ikawa siku zile
Roho Mtakatifu anapanda riba saka riba sasaka.
Riba
baba. Bila keria.
Haleluya.
Dada karibu. Mpatie na teremka.
Inasema ikawa siku zile Aliondoka akaenda mlimani ili kuomba.
Ndio. Ndio.
Akaketi usiku kucha katika kumuomba Mungu.
Mpe. Nani huyo aliyekesha usiku kucha katika kumwomba Mungu?
Yesu.
Anamwomba nani?
Mungu.
Kumbe Yesu nani?
Yesu unajua hiyo mfano alikuwa
Nauliza hivi. Subiri. Ngoja kidogo mwalimu. Yesu alikuwa anaomba nani?
Anaomba Mungu.
Wa Mungu gani?
Mungu baba yake.
Oh, na yeye ni nani? Subiri ngoja kidogo. Mungu anaweza kuomba Mungu?
Yes, sasa ile kitu alikuwa Yesu aliletwa duniani kupatia mwanadamu uongozi.
Mimi nauliza hivi.
Wacha nimalize, hata mimi nimalize sababu saa yangu imeisha.
Haya.
Nataka unisomee Ufunuo 22.
Haya, unipatie andiko Yesu anaabudiwa. Ukinipatia andiko moja katika Biblia, Mungu anaabudu Yesu. Wacha Yesu tunaona anaabudu Mungu. Unipatie andiko Mungu anaabudu Yesu na nibatiza. Unayo andiko hiyo? Hebu Waislamu mkono juu, Waislamu mkono juu inshallah. Waislamu wangapi? Mashallah, Waislamu takbir. Mashallah, wangapi wanasema muhadhara uendelee inshallah. Tuna hamu ya kuendelea na nyinyi kesho, kesho kutwa watu wapate kujua haki. Au unasemaje? Mashallah. Anasemaje pastor?
Anatafuta haya.
Oh, mpatie dada kabla tafute.
Haya.
Dada, unasemaje?
Amen. Nasema Yesu ni Mungu.
Mungu mwenyewe alituma Yesu akuja azaliwe in form of human being.
Ubarikiwe.
Ndio tumuelewe zaidi.
Nani alituma Yesu?
Mungu.
Kwa hivyo kuna Mungu na kuna nani?
Kuna Yesu, lakini Yesu, Mungu kwa huu mwili alikuwa Yesu, but his spirit He was God.
Kwa hivyo Yesu si nani? Nauliza hivi. Unasema
Na unajua kama hujaokoka, when you are not in spirit huwezi elewa mambo ya Mungu.
Wameokoka?
Lazima mimi nimeokoka.
Mwaka gani?
Yesu ni Bwana.
Mwaka gani?
Haijalishi mwenye aliokoka jana.
Mpe huyo. 19:25 Mathayo.
Ni moja moja.
19:25 Mathayo. 19:25 Mathayo.
Anatetea kuokoka. 19 Inasema wanafunzi waliposikia walishangaa mno wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka?
25. Ndiyo. Mpe. Wanafunzi wanauliza Yesu nini?
Si useme wewe.
Sasa una Roho Mtakatifu na ujui? Mpe huyo.
Ati ni nani awezaye kuokoka?
Roho Mtakatifu alikuwa amelala.
Na ukisoma maandiko in the book of First Kwanza asome First Corinthians 15 from 1.
Mpe kwanza asome kwanza. Haya sawa, tuache asome maliza kwanza yangu.
The real meaning of gospel.
Alafu Asante.
Because lazima uokoke. Lazima uokoke.
Mpe huyo sasa huyo. Mpe huyo malize. Arudie tena.
Angalia, inasema wanafunzi waliposikia walishangaa mno wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka?
Ndiyo. Hebu mpatie dadangu. Wanafunzi wanaulizaje Yesu?
Aendelee hapo chini.
Ampatie malize. Asante.
Anamaanisha nini?
Haya, mpatie malize.
Yesu anaongea kama mwanadamu wa kawaida.
Mpatie malize.
He was God.
Haya, mpatie malize.
Acha tumalize.
Sasa nasema Yesu God na amesema ametumwa, sasa ametumwa na nani tena? Mpatie malize.
Yesu akawakazia macho.
Ndiyo.
Akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani.
Ndiyo. Mpe.
Ana.
Hii ni Biblia gani kama ni yenu?
Waislamu takbir.
Eh?
Waislamu takbir.
Waislamu wote njooni tuokoke tuende mbinguni, kwa sababu pasipo kuokoka, uamini Kristo hakuna mbinguni utaingia, wote mnaenda jioni.
Ngoja, ngoja dada. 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 Dada umeokoka?
Nimeokoka. Yesu ni Bwana.
Mpe huyo Torati 22:5. Wewe unasema na maandiko. Soma mwalimu.
Torati 22 ni 5.
22:5. Teremka.
Anasema ameokoka huyo.
Kumbe anasema Biblia si ya kweli?
Ati ya kweli.
Si ya kweli. Soma mwalimu.
Torati
22:5 haraka haraka.
Inasema hivi.
Ndiyo.
Anataka kuiona. Hii ni Biblia.
Wewe tulia. Ama tumwache kama ametulia. Tulikuwa nataka nipige maandiko.
Inasema hivi. 22:5.
Isha dakika.
Inasema mwanamke
Tulia, tulia. Naona dada kidogo tusikwende huko asije akakimbia siku hiyo kesho. Naona mdevu Waislamu ngapi wanapongeza muhadhara inshallah. Foki ama ni tena foki?
Ah, usifoki.
Ni foki sawa. Basi ashasema amir ni sawa. Kwa hivyo ndugu yangu, dadangu, mama, kuna kitu kimoja nyinyi mnacheza na Biblia. Wewe unasema unafuata Biblia lakini ni agano jipya ama ni agano la kale?
Hiyo ni aendelee hapo chini.
Endelea. Endelea, hakuna shida.
Shabiki ni wengi.
Inasema maana hawana ruhusa kunena,
Ndiyo. Maana wanawake wana ruhusa kufanyaje?
Kunena.
Maliza.
Bali watii kama vile inenavyo Torati nayo.
Ndiyo. Maliza.
Na wakitaka kujifunza neno,
Mama akitaka kujifunza neno lolote,
na waulize waume zao wenyewe nyumbani mwao.
Mpe maiki. Waislamu
Wacha nikwambie, Biblia imeandikwa kwa in parables. Na Biblia kanisa inafananishwa na mwanamke. Ambapo mwanamke kanisa inafananishwa na mwanamke.
Ndio nasema hivi.
Na ndio unaona Yesu
Dada, dada subiri. Umesema agano la kale, agano la hauamini agano la kale. Unaamini agano jipya?
Agano la kale ni agano ikiwa imefichwa.
Subiri ngoja. Subiri, agano jipya imesema ya kwamba Subiri.
Agano la kale ni agano jipya. Ikiwa Kabla hujaelewa agano la kale, hizi vitabu tano za Musa huwezi elewa.
Subiri. Nauliza hivi dadangu, dadangu.
Eh?
Wakorintho kwa katika agano la kale ama agano jipya?
Wako kwa agano jipya, lakini Biblia imefichwa.
Subiri ngoja kidogo. Na imesema ya kwamba tulia, tulia mzee. Imesema mwanamke anyamaze katika nini?
Kwa kanisa.
Na akitaka kujifunza neno lolote aulize nani?
Mume wake.
Unauliza mume wako?
Ambapo mume kwa Biblia ni Yesu.
Mpatie maiki.
Ambaye atakuwa Mwisho.
Mpatie Biblia, tuonyeshe mume ni Yesu. Mpatie Biblia.
Ni mfano.
Nisaidie mume ni Yesu.
Uliza kama kuna
Nisaidie mume ni Yesu. Eh?
Kama
Hebu ngoja pastor. Hebu Waislamu mkono juu. Waislamu